But alikuwa amelewa. So mi nimefika nikasema place alikuwa anashinda hapo ndo nitaenda.
Nitaenda.
Kama nitaenda kwanza niulize kama ako, kama hata sitampata nitaenda kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Kufika town nikachukua bike nikapanda hapo juu, nikampata hapo. By the way ilikuwa sijui ni bahati, nikampata hapo nje ya club. Amesimama. Kwanza ameketi na amelewa na amekonda. Na ako na dread na ni mwalimu na hajawahi kanyaga shule. Do you know what I did? Nilikuwa like, ai, si nimwachanishe tu hapa. Ni nini hii sasa? Nilimchukua hapo, nikauliza mwenye club hapo juu kia Mabudu. Nikamuuliza aje, huyu mtu analalanga wapi? Akaniambia kuna karoom kako hapa amefungiwa na landlord nyumba. Si tukaingia nikachafu.
Uliwahi mtumia pesa ukiwa huko? Oh.
Ako, kwa by the way 2000, only 2000. Remember nikiwa hiyo time Lebanon, hakuna venye unaweza tumia mtu pesa. Not unless utumie Western Union. Na sasa Western Union nilikuwa natumianga best yangu. Best yangu nikimtumia namwambia pia mama yangu kitu fulani hivi na hivi, niwekee hivi, unaona? So by that time tukaanza na choo. Nika support mom choo na yeye alikuwa anafanya nini? Choo kaisha. Ndio akaanza kujenga nyumba. Si unaona sijakaa bado.
Bado.
Na ukumbuke hapo manyumba nimechange hapo manyumba hapo. So mimi venye nimekuja nikapata mwanaume, tukaingia kwako kwa room, nikamtwanga dread kwanza, nikaomba kisu. Nikauliza kuna makaa hakuna, nikampa kisu, nikakata hizo madread zake. Cause hiyo venye alikuwa nakaa mwembamba nini amekonda, cause like maybe anaweza kuwa na amepata ugonjwa. So mimi hatukulala na yeye. Tulilala but ile hatukufanya.
Alikubali ukamkata hizo dread?
Alikuwa amelewa, so nilikata.
Okay.
Yeah. Nikamwambia asubuhi so tudu. Akaniambia niko na do fulani hapa. Na nimkumbuke nimekuja sina do mimi. Akaniambia nimekuja na nimeko na do fulani hapa. Turudi kwa nyumba, tuende kwa nyumba. Nikamwambia tuende kwa nyumba, landlord akiniona si ananijua. Hawezi kutufukuza. Tukaenda huko, kumbe alikuwa na pesa. Akamlipa, tukaingia, akaoga. Hadi nguo alikuwa anavaa simutoshi. So kuna nguo nilikuwa nazo kwa bag na viatu. Akadunga, tuka black white black white na mimi tukaishia.
Hizo nguo ulitoa wapi zenye ulivaa?
Nilikuja nazo.
Ulikuwa umemnunulia?
Ni zangu, zilikuwa zangu.
Okay.
But zilikuwa unisex, so anaweza valia.
Oh.
So tukaishia shule. Na alikuwa na afro. Sasa hiyo after kumea dread ikakuwa ni kama nywele yake kuna afro na mimi pia sikuwa nimesonga. So tulikuwa tuna match, tukaenda shule. Akaenda shule, mimi nikaenda kwetu.
Okay.
Kumbuka hapo nimekuja na nimekonda sasa. Venye alienda shule, akatoka shule jioni, mimi nikasalimianga madhe home, nikarudi, nikaachanisha madhe hapo, mimi nikarudi, nikampick kutoka shule jioni tukaenda kwa nyumba. So tukarudi kwa nyumba, after hiyo kurudi kwa nyumba baada hatukufanya anything. So the following day tukaenda OC. Then nikaconfirm ako sawa. Then tukarudi kufanya what supposed to be done. Because nilisema wewe vile anakaa, hapana. Nikaona ako sawa na mimi niko sawa, of course nilikuwa sawa. So tukakaa. Nikamwambia si kama uko na do tuhame hapa. Ahame town. Akahama. Kwanza si ilibidi tuhame cause huyo mwanaume, huyo landlord alikuja kubomoa nyumba tukiwa tumelala. Sijui alikuwa amemlipa sijui but ni nini alikuwa, mbona alikuja kubomoa?
Oh, juu ya rent arrears.
Alikuwa anawafutanga bangi.
Maybe there is something mwanaume. Oh, ni bangi.
Akakuja akaanza kubomoa nyumba. He, sijui nini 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 nini, akatukimbisha, tukatoroka basi. Tukarudi after ametulia. Kesho yake mwalimu akamwambia, sisi tunatoka. Tunahama, tukabidi tumetoka tuende kutafuta nyumba. Tukaenda tukasaka nyumba, tukapata Ogembo. Moja tukachukua vitu tukaenda Ogembo. One week imeisha, the following week tuko Ogembo. Tukapanga nyumba hapo karibu na Osweta Driving School. Hapo ndo tulikuwa tunakaa. Tukakaa hapo.
Kaendelea dating.
Hiyo, yeah, tukakaa, si bado tumekaa sasa. Wiki moja imeisha. Hiyo wiki nyingine tuko hapo Ogembo, ndio hiyo inaenda pia kuisha. Nafaa kurudi kazi. Tiketi yangu inafaa kurudi. Si ajui yeye kama anarudi.
Oh, ulikuwa unakuja vacation for a month, 2 weeks zimeisha.
2 weeks. 2 weeks sasa, wiki moja imeisha. Hiyo time tumenini, tumeenda, ameenda shule, tumehama. Hiyo ni wiki moja, hiyo vitu zinhappen na week.
Zimeisha.
Hiyo wiki nyingine tuko hiyo nyumba tulihama. So tukakaa, but hajui kama anarudi.
Na hajakuuliza, hujapea mtu story.
Nobody, hakuna mtu alikuwa anajua kama, hakuna mtu anajua kama anarudi. Na hajui kabisa, anajua nimekuja.
Umekuja. Na madhe hukumwambia? Hakuuliza umekuja aje before contacting.
Hapana. Wao walishtukia tu niko Kenya. So cause I never called anybody kumbother eti sijui nataka pesa sijui nini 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 ya. Na nilipenda huyu hakuenda kuniuliza umekuja hapo cause hujai nitumia pesa na umekuja aje hapa sasa.
Oh.
So mimi nikasema wacha nirudi juu wale wani promise hiyo pesa yangu watanirudishia, wacha niende nitafanya alafu Nitarudi juu madam mwalimu mwanaume aliniambia utamaliza mwaka, utakuwa unamaliza mwaka unaenda vacation.
Vacation.
Nikasema sawa. So tena ameenda shule. Mimi niko kwa nyumba. Tulikuwa tumeanza hata kufuga kuku nini, kwa hiyo nini si nini so hapo nini. Mimi nikamwambia yeah, sasa tuanze maisha.
Na kuna plans zako. Mhm.
Nikafanya nini? Mimi akaenda shule. Nikapanga vitu zangu, nikamtext, nikamwambia nimeenda. Ako shule nikamwambia upate kimali fulani.
We.
Mimi nimeenda. Eti uko? Niko Nairobi. Eti unaenda? Narudi. Kwani ulikuwa na return ticket? And I was yes.
Mhm.
Si mimi nikarudi. Nikaenda kazi. Kufika kazi madam akaniona, tukakaa 2 weeks ikaisha. Huko Lebanon tena. Kwa hiyo nyumba nikamwambia need my money. Venye tulielewana. Nikikuja mliniambia nikifika tu hivi nikirudi mnanipea pesa yangu.
Eh, mnanipea pesa za hiyo miezi.
Give me my money. Madam, no, hakuna pesa unapewa. Hakuna pesa. Okay. I want to go back again home. Sitaki kukaa.
Mm.
Hivyo ndivyo niliwaambia. Nimekuja Kenya 2 weeks, nimemaliza miaka miezi mbili, yani 2 weeks, nimerudi huko tena 2 weeks. Juu walikataa kunipea pesa hiyo siku nilifika, nikongoja wacha watanipea. Wiki ikaisha, wiki nyingine ndio imeisha. Wamekataa kunipea pesa. Nikamwambia mimi narudi. Mimi narudi. Cause huyu mwanamke hiyo kujibishana nini na nini na nini tutamaliza hata tumepigana.
Mm, kasinyana kabisa. Mhm.
Na alikuwa anashinda akiambianga watu wakikuja anashinda akikopea. Sijui ni story gani alikuwa anawapea. Na huyo bwana yake vile alikuwa anashinda akinicompliment kila kitu. Nikifanya kitu ananiambia, wow, nini?
Beautiful, you have a good smile.
Ya kitu kama hizi. Yeah, yes. Alafu mtoto wake alikuwa anashinda, mbona mnashinda mkigombana na mamangu? And like ananiambia mamangu anakuanga hivyo. Hata shingi walikuwa wanashinda wakigombana. Otoka alikuwa amevumilia.
Mm.
So mimi nikamwambia mimi siwezi vumilia cause tunaweza pata tumepigana. Juu kuna siku hadi tumeshikana.
Nimepigana.
Cause yeah. Kuna wengi wanaweza sema ni uongo lakini tumeshikana na hiyo ikaishia hapo.
Hey, that's the truth.
So yeah, cause niliona tunaenda far. But do you know what, kitu mzuri hakuwa involve the agency.
Mm.
Hizo vitu zina happen ni sisi peke yetu, na kurudi kwangu Kenya hakuna venye wali involve the agency.
Oh, struggles ni kwa nyumba yenu tu.
Sasa the last time ya kurudi ndio walikuja kuenforce the agency. Hiyo ya kutoka sasa.
Ticket walikata to and fro.
Ya kwenda na kurudi.
Mhm.
So this second time hiyo 2 weeks nimemaliza, nikamwambia nipe pesa yangu, akakataa.
Mm.
Mzee anataka kunipea lakini bibi hataki.
Hataki.
So mzee akaniita tuongee, akaniambia Lucy, please. Unataka salary ya pesa ngapi? Tutaweza kuongeza pesa. Si, akaniambia basi I will give you the money. Mzee akanipeanga pesa. Madam akuja akaniambia give me that money back.
Kai.
Nikampea. So
Hizo pesa na kwamba ni hizo zenye ulilipa.
zenye walikuwa wanafaa kunipea hizo miezi hawakunipea.
Mm.
So I was like okay. Kuna hiyo pesa sasa, huyu mdemu, huyu mwanamke best yangu nilikuwa natumia do.
Mm.
Ile pesa alikuwa akipa mama kidogo ananiwekea kidogo. Yenye ilikuwa nikamwambia nirudishie. Nikate ticket nirudi cause
Nikate ticket. Walikuwa wanakulipa in cash ama wanakutumia?
wanalipa in cash but unaenda unatuma. Nilikuwa nini peke yangu najitumia pesa.
Oh.
So akanirudishia nikakata ticket, mimi nikakuja nikarudi Kenya. Hivyo ndivyo nilirudi.
Zile pesa umeacha huko.
Niliwachia. Nirudi hivyo Kenya. Ile kidogo yenye nilikuwa nayo mama alikuwa amejenga yani ni choo, alafu alikuwa nini na nyumba kidogo.
Mhm.
So yeah.
So 2 years ilisha, contract ilisha, haikuisha.
Haikuisha. Si hiyo ni from January 2020, naona nilienda 2021 November ikielekea December.
Mhm.
Well, 2021 December.
Mm.
2022 hadi mwezi wa 10.
Mhm. So hivyo ndio journey ya Lebanon iliisha.
Ya first time iliisha, nikarudingi Kenya. Venye nirudi hiyo second time watu hawakujua, walishangaa, sio ameona tumeenda, ameona ndio huyu tena amerudi hapa.
Mhm. Mm.
Nikarudi tena kwa hiyo ndoa yangu. Sasa nikakaa kwa ndoa.
Mhm.
Nikakaa kwa hiyo mwanaume, tukakaa mpaka last year.
Mhm.
Last year ndo tumekorofishana na yeye.
Mhm.
But issue ilikuwa ni mtoto.
Mm.
Pia mimi niko si kwa serious. Hiyo miaka yote nyi umekaa hakuna mtoto, but ni hiyo kuenda na
Okay. Mtoto kurudi.
Yeah, sasa hiyo mtoto nini?
Hata ulikuwa unataka ujiestablish kwanza, at least ukuwe na pesa zako.
Yeah, sasa hiyo time, but sasa pia mimi sijui ni kama niko na mashida ama ni nini, but after kukaa tumekaa na hii time yote tunashinda tukipigana nini nini nini.
Mhm.
Baadaye alikuja akanipeleka kwao. After kurudi tukaendanga kwao, tulikuwanga sawa.
Mhm.
Tukaenda kwao, wakanikaribisha vizuri, tukaongea na wao 1 2 3.
Mhm.
Wakatuwekea, wakatuambia endelea nyinyi na maisha yenu. Baadaye tukakuja tukahama kwenda kwao tena. Kuhama kwenda nyumbani.
Mhm. That's still last year.
No, sasa now hiyo that was 2022 hiyo December ndo tuliendanga kwao. Si tunakuja mwezi wa 10.
Oh. Mm.
Sasa December tukaenda kwao.
Oho.
The other year hiyo inafuata 2022 3 2023 ndo tulihama kwenda kwao.
3 years.
Tukakaa mwezi mmoja. Vita na mangumi. Wazazi hapa nini wa mambo ya familia nini.
Ndoa. Mhm. Ikakusini.
Nikaamua kurudi home. Mother akaniambia sasa mtaendelea na hii ndoa yenu kweli?
Mhm.
Ona mnapigana nini right left center wa. Akaniambia si utoke huko, eh. Utoke huko urudi tu nyumbani, hakuna haja uendelee kukaa mahali mnashinda mnapigana na mtu.
Mhm. Mm.
So ilikuwa ni mistake, mama yake alikuwa ndani, akanitoleanga nguo.
Mm.
Alitoanga nguo ya, alitoanga nguo. Alikuja siku moja nikiwa kwa nyumba, sijui ni nini ilikuwa, akaanza kugombana hapo nje. And I was now mimi nilikuwa na mistake. Now nikatoka na ile hasira yangu. Nikatoka nje nikamwambia, unaonekana hapa kwenyu si kuzuri. Ah, nyinyi si watu wazuri. Akasema nimemwita mchawi.
Oh.
Akatoa nguo.
Okay.
Akatoa venye alinitolea tu nguo hivi, mimi na nilikuwa namrecord. Nikapigia bwana yangu simu kutoka shule. Akamwambia hebu kuja. Akakuja. Sasa bwana yangu kuja akamwambia unaonekana hata hiyo kanisa unaenda sijui wewe si mzuri. Akasema wewe na bibi yako umeniita mchawi.
Mchai.
So akamwambia amekufanyia nini? Sasa cause okay, kama after first time tukikuja mlisema ni sawa. Saa hii kama hamtaki, mimi ndo nimemtaka, si nyinyi.
Mm.
So unaona? Sasa wakasema nimewekea mwanaume nimewekea mwanaume dawa.
Da.
Ukumbuke kuna first wife.
Oh.
Kuna first wife ameenda na watoto wawili.
Alikuwa ameenda. Oh.
So venye sasa mamake wanataka huyu cause mimi nimekataa kuzaa.
Arudi. Oh.
Sasa wanataka huyu akuje cause ako na watoto.
It was willing, wewe ndio hukuwa unataka.
Si willing but kwa sasa mtoto akuji. Sasa tungefanya nini?
Eh.
Cause mimi niko na mtoto kuna watoto. Nani alikuwa na shida? Hakuna.
Oh. So ulikuwa unaishi na mtoto wako kwa hiyo nyumba ya huyo mwalimu?
Eh, tulikujanga tukamleta baadaye akarudi home.
Oh.
After tumeanza hiyo kupigana kupigana kwao, sasa tukiwa kwao ndo nikampelekanga, akafunga shule nikampelekanga nyumbani.
Oh.
Basi alikuwa anatoka nyumbani akaenda shule. Mimi si nikahamisha vitu zangu. Nilikuwanga na tukuku hapo.
Mm.
Nikabeba kutukuku twangu nikauza, nikabeba vitu zangu, vibuyu nini, anything whatever I bought for that man, hata kama ni boxer, nilikuwa nabeba. Hakuna kitu nilikuwa naacha. Akaanza kunipembeleza sijui nini nini, nikamwambia mimi sikai hapa, nimeenda.
Ameenda.
Mimi nikaenda kwetu. Siku mbili nikarudi. Na akanipigia simu, kwa sikurudi kwao.
Mhm.
Akanipigia simu tukakuja kutafuta nyumba, tukahama tena kwao.
Mhm.
Tukahama kwenda kwingine. Sasa venye tulihama kwenda kwingine, that was 2023. Tukahama kwenda kwingine tukakaa hapo.
Mhm.
Bado mtoto akakuja anaendelea kwenda shule mahali alikuwa anasoma.
Mm.
Venye tunaendelea kukaa hapo, sasa siku moja ameenda. Sijui mahali ameenda. Before aende akakuwa mgonjwa akapelekwanga ICU.
Mhm.
Ametoka kwa nyumba alikuwanga asthmatic. Ametoka kwa nyumba ameenda shule.
Mhm.
Kwenda shule, amefika shule, ametoka shule ameenda hosi. Na hajanipigia simu. Mimi nimeenda home. By the way, mama yangu used kunisaidia kila kitu.
Mhm.
Kama hatuna kitu nakimbia kwetu, naleta.
Mhm.
Mamangu nikiwa ananiambia ako na mboga nini nini, nakuja nayo. So hii time ameenda OC, mimi nikapigia madam fulani best yangu.
Mm.
Nikamuuliza mwalimu alikuja shule, akaniambia alikuja lakini kama alikuwa hakuwa anasikia poa.
Mm.
Ni kama alisema anaenda OC. So nikaenda kwanza Lenmek, nikapata nikaenda Nokia nikapata yuko. Nikasema anaweza kuwa wapi, anaweza kuwa Lenmek. Kufika Lenmek nauliza mtu fulani hivi hivi amekuja hapa. Akaniambia alikuwa na shida gani? Nikamwambia alikuwa smart. Akaniambia mtu ako ICU.
Ah. Mhm.
Nikakuwa shocked. Aongei. Akasema we, wacha nipigie madhe. Sasa mother in law simu.
Mhm.
Do you know what aliniambia? Hey, nilimpigia nikamwambia mwalimu ni mgonjwa. Akaniambia mtembeze, mrudishe na sanduki hapa.
Aye.
Hivyo ndivyo aliniambia. Nikapigia ngo yake simu nikilia. Nikamwambia sikia venye napigia mam na venye ananijibu.
Anajua.
Hawakukuja hiyo siku nimepiga, na kutoka kwao mpaka hapo ni 30 bob. Mpaka leo nimeke 30 bob. Huwezi kuja kuona mtoto wako hata kama amekukosea aje.
Mm.
So mimi nikakuwa hapo OC, nikakaa na yeye. Ako hapo OC tulikaa for I think 14 ama 13 days. Ako ICU. Walimu walikuwa wanakuja wanamuona nini. Mamake baadaye akakuja, mimi nikapigia call wife bibi yake. Nikamwambia unajua na nini mgonjwa. Ananiambia sasa unaniambia nini sijui. Nikamwambia unaweza tuletea watoto. Na wamuone, sasa tuletea watoto wamuone. Hey, mimi naye.
Sikuwa na roho ile mbaya tu nini, but nikamwambia tunaweza, kama una fare hata mimi naweza kuwekea fare ukuje. But mama yake kumbe walikuwa wamemwambia kuje.
Oh.
Akakuja OC, akatupata tukiwa hapo. Hakunisalimia. Tuko OC hapo hakunisalimia. Wakakaa hapo. Pia yeye hawakusalimiana, amekaa hapo, ako hapo kwa kitanda wakaongea nini nini. Mamake akaanza kusoma Bibles zile zenye ziko against ama anaongelelea ndiye ani attack.
Akuhaunt.
Mimi naye ni don't care. Cause hata ukiongea it's too late. So wakaongea hapo nini, akaenda. Mimi nikakaa na mgonjwa mpaka akatoka OC. Tukarudi kwa nyumbani. Venye turudi kwa nyumba, nikamwambia akipunguza pombe. Alafu ulisikia venye mamako alisema. Hiyo call nilikuwa nimepiga cause nilipiga call akiwa hapo. So kama ulisikia venye alisema, na mimi sitaki maybe ukufe ikwe mimi ndo nimekuletea shida.
Shida.
Na sasa nilishindwa. Mkisema mimi ninataka kuwa mtoto wenu. Alikuwanga na asthmatic tangu 2016. Kwani mimi ndo nilipanga hiyo asthmatic? Because I was like, ni sawa. Sasa hiyo imeisha. Tumerudi tuko sawa. Nikampelekanga kwa mama mwingine hapo akapewa dawa ya hiyo nini kifua. At least kama inaweza nini muacha kidogo. By the way ilienda ikawacha kidogo. Ikamwacha kumsumbua. So siku nyingine ameamka tena ameenda sijui ni hapo kwao, akapigana akashikwa.
Oh.
Kushikwa kurudi, akakaa sijui ni siku tatu hayuko. Kwa plot wakaniuliza, aki wewe umelala, hujui mtu ameenda wapi?
Shida ni gani?
And I was like, wacha nipigie mom, mother in law, nimuulize kama yako home.
Ako oh.
So simu yake ingi. Nikapigia mother, hello mom. Sasa nani hayuko hapa? Alikuja nyumbani. Unajua alinijibu nini? Tena alijibu same same. Mimi nataka kuona sanduki hapa. Ama atoke sijui akuje aende alale na mama yako. Ineke kusi. Unaona venye na sound.
That was bad. After hizo struggles zote ulikuja ukarudi Lebanon tena?
Sasa si ndio hiyo nataka sana venye nikuliana sasa. Venye ameniambia hivyo and I was like, guy, huyo mtu nimekaa na yeye, nikapelekwa shule, mama anadhani niko shule, niko hivi, nimestay na yeye na nadanganya mamangu anatupea pesa, ananipea pesa. Juu hadi kuna time aliishi kwanga, mamangu akanipanga 15,000. Of course alirudisha, but I saw 15,000 nikamtoleanga ndani. So tukaendelea na maisha venye tulikuwa. Anything that like tulikuwa tunahitaji, used to call my mom. Because mamangu alikuwa na yule ni mtu mwenye ako na roho yani ya kusaidia.
Yeah.
Hata kama tulikuwa tunarudisha, but alikuwa hiyo time hatukuwa nayo, sasa alikuwa anatusaidianga kidogo. Hata food nini, because kwao mimi nikawa naona kama tunasumbuana. Walikuwa wanasema yeye ni mwalimu anafaa kuwa na anajitegemea. Because huyu mtu alikuwa na loan. So ilikuwa inamsumbua akili. Naelewa mambo na maloan. Hapo venye alinijibungi hivi chando alala mamako nikamrekodi. Huyo mwanaume kurudi kwa nyumba, nikamuuliza ulikuwa wapi? Eti nilikuwa nimeenda nini? Nikamwambia hivyo your mom knew ulikuwa umeshikwa na akanijibu hivyo. So tukaanza vita.
Oh.
Akanichomeanga nguo. Tukaanza vita, nikamwambia nataka sasa kuenda. Akanipiga, tukakimbishana, watu wakatoka kwa barabara wakaona tunakimbishania nini, nikamshtaki nini. Kurudi kwanza kwenda kumshtaki, pata amechoma nguo na vitu.
Oh.
Akachoma nguo, tukaanza from tena ile yenye ulikuwa umevaa kwa mwili na yenye alikuwa amevaa. Mimi naye ni nani? Umechoma sawa, nikarudi. Si askari, tukakuja na askari, wakasema hii ni mambo mnaweza ongea. Tukaelewana. Nikasema mimi siwezi lala na yeye room moja. Wacha niende nilale mahali mtoto analala. Hiyo time mtoto hakuwa na mimi sasa, alikuwa home.
Oh.
Nikaenda kwa hiyo mahali mtoto analala. Hapo ndo tulikuwa tunawekanga manguo zetu. Nikatwanga nguo zake. Zangu amechoma na za mtoto zote.
That was bad.
Nikachukua nguo zake, viatu nikarusha kwa choo pia mimi. Kesho akiamka akapata hakuna kitu. Tunaenda draw. Nimebaki hiyo nguo ya mwili na yeye amebaki na hiyo nguo ya mwili. So tunaanzia tena hapo. Si mimi nikaamua kutoka tena niende kwetu. Nikaenda kwetu nikakaa. Tena nikasema huyu mtu hapana, simwachi hivi. Naye narudi huko tena, nachukua gas, naenda kuuza.
Hey, ulikuwa bad. Okay, maybe to cut you short, utupeleke mahali sa the journey imeanzia ya ku get back to Lebanon.
Sasa back to labor. Sasa hapo tuka hiyo ikaisha, tukasameana, tukarudi tena tukaendelea kunini.
Mka revenge.
Tukaenda kanisa tukapatizwa tena.
Okay.
Tukarudi sawa, tukapatizwa, imagine Mungu atusamee. 2024 last year. Acha nienda hapo. 2024 last year. Tukapatizwa January ama December. January 2023 tukapatizwa December. Hivyo tumehama tena kutoka kwa hiyo place. Tumefukuzwa, tukahama. Tukakuja hapo January, February tuko tunaenda kanisa vizuri. Mwezi wa tatu nikaamua wacha niende ni apply, niende shule.
'Cause ai, hapa kwenda hapa maisha tena kanikalia ngumu.
Oh.
Nikaenda nika apply KMTC. Nikaona mortuary science, nikaona ndio ilikuwa na at least yenye iombi grades, nikaona yenye inaomba general grade. So nikaona inaomba niko kutoka C minor na above. EMT pia inaomba C minus. Hiyo ndio nilikuwa nayo. So nikasema wacha nichukue EMT, mambo na emergency medical technician. Nika apply, nikaenda nyumbani.
Mbona huku think of kurudi Ziwa?
Sasa Ziwa hata nimeona hiyo miaka imeenda. Hata sikufanya development, vitu niliacha pale, kitu ilikujanga tu ni nguo, vitu zingine niliachanga huko kwa mahali nilikuwa nimerentisha nyumba. So venye nikaenda home nikaambia madhe mimi nimeapply na nini nimetoka nimeitwa Eldoret KMTC. I need to go back to school. Mama akaniambia, time nilikuwa nataka niko na pesa, ulienda ulikataa.
Nikusomeshe huku.
Umenifanyisha vituko right left center. Do you know niliambia madhe, mama nimekukosea. Najua nimekukosea sana kama mtoto wako. Tukiwa nje kwetu. Nikamwambia, unaona hii ndoa yangu venye iko. Inaweza enda kesho yake ukufe ama nikufe wa kwanza. Huwezi jua. Nikamwambia lakini labda niseme wewe unaweza kufa kama sitakufa wa kwanza. Nitabaki wapi? Hivyo ndivyo nilimwambia. Tukiwa nje akaanza kulia. Na mimi nikaanza kulia. So nikaona like tunajibishana na mamangu. I used to kujibishana na mamangu lakini baadaye narudi namwambia mama I'm sorry. Si nikamwambia nataka kurudi shule. Akaanza kulia akaniambia Cynthia umenikosea tangu ukuwe mtoto kupanda hivyo. Umeenda sijui ni kwako nimejaribu kukuambia toka hapo hutaki kusikia. Right left center. Alafu sasa unataka kurudi shule mimi sina pesa. Nikamwambia unaweza enda uuze miti niende shule. Akaniambia lakini mbona watoto wangu mnanisumbua hivi?
Pole.
Nikamwambia mama I'm sorry lakini inabidi tu nirudi shule. Maisha yangu hapa mbele itakuwa sawa. Huyu mwanaume sasa tumesinyana kabisa. Anyway, mama akasema sawa. Akanipenga 40,000. Akaniambia enda shule. Enda ufanye admission. Mimi nikaenda shule. Venye nilienda shule, nilienda shule.
KMTC.
Nikafanya admission. So nikarudingi, nikafanya admission ya nikarudi. Kuna nilisoma like 1 ama 2 weeks peke yake, nikarudi. Nikarudi kwa sasa unaona ilikuwa kwangu. Mama amenipea do naenda shule, nikarudi hapo kwangu. Kurudi hapo kwangu nikaambia mzee sasa juu mama amenisupport na yenye ako nayo. Na wewe si uone venye nitalipa rent labda na food. Akaniambia yeye hana do. So nikamwambia unaniambia una do, si wale watoto wako una support, cause hata mtoto wako akikuwa mgonjwa, mimi nilikuwa nadanganya madha ananipea pesa natumia bibi yako, anakuja hata hosi. Amekuwa support all through lakini wewe unasema una pesa. Nikamwambia unaweza support hiyo but sitaki unilipie fee. Mama atalipa fee. Cause sitaki ile useme eti wewe ulinisomesha.
Ulinisomesha.
Wacha mama anisomeshe but hizo vitu zingine ugharamie. Si mimi kurudi akachukua kwa tuna nini hiyo kujibishana nini nini akanipiganga. By the way alinipiga vibaya sana. See, can I show the picture?
Baadaye.
So akanipiganga by the way vibaya sana. Na hakuna kitu tulikuwa tuna nini, akanipiga vibaya na nikaumia. Ilikuwa mwezi wa 3 last year. So nikarudi home, mama wakuja wakanichukua wakachukua kila kitu. Na nilibeba tena kila kitu. Everything. Hadi blanket. Kila kitu. Na nikafikanga home zingine nikauza, zingine nikatupa hivyo. Tukamshika. After kumshika nikaenda tena kwa askari nikamwambia Ogembo, nikamwambia nikawaeleza story yake, nikamwambia story yetu, nikamwambia huyu hata hana kitu anaweza tupea. Wacha mwachane mfungulie tu. Si mimi nikamfungulia akatoka. Nilichukuanga certificate zake. Mamangu nyumbani akaniambia after nimemfungulia, si tukaenda tukakaa na yeye. Nimepigwa nimeumia, lakini tukaenda na yeye kwake tena. Tukakaa tukakaa, nikarudi home. Mama akaniambia brother yako mkubwa amesema hapa asikuona atakuchapa. Ah, the mwana wa Cynthia, fanya aje? Wewe chukua hizi certificate za huyu bwana wako mrudishie. Mrudishie ukuje, mrudishie kwanza uende ukae huko. Juu ukikuja hapa atakuchapa huyu brother yangu. Mimi nikaenda.
Venye nilienda nikakaa nikakaa, akaanza tena kunipiga. So ikabidi tena nimerudi. Mkumbuke sasa this period hakuna shule, siendi shule, nimerudi ni hiyo kusosana tena. Nikarudi. Mama akaniambia, hasa tukiwa tumelala na mama yangu usiku, anashinda akiniambia, "Aki mtoto wangu umenisumbua, ni kama utakufa nikuzike." Nikamwambia hapana. Anashinda akilia akilia akiongea vitu hapo. Akaniambia, "Lakini mbona mimi niyapitia?" Nikamwambia, "Mama, usijali, kila kitu itakuwa sawa." Nikaona ni kama nasumbua madhe. Mi naye tena nikatoka home, nikarudi, nikaenda tena kwa huyo mwanaume, tukakaa na yeye until mwezi wa 8. Mwezi wa 8 unaenda kuisha, mama akanipigia simu akaniambia, "Cynthia, uko wapi? Nataka tuende kwa sister yako." Nikamwambia, "Sister yako mgani?" "Nancy, tuende kwake, kuna matanga huko." Kumbe sikuwa najua hiyo ndo bai tulikuwa tunapigiwa. So mom hakuwa anajua kama bado niko kwa huyo mwanaume. Yeye alikuwa nadhani nimerudi niko kwa beshte, labda nimekaa. Yeah. So akaniambia kuja tuende. Mimi tukaenda tukakuja matanga Keroka. Tukiwa kwa gari, mamangu ako na stress. Nikimwangalia na stress, nashindwa kwani mamangu anaweza kufa atuache? So nashindwa like asikutake ile time kujua. So tukiwa kwa gari, mama niambia, "Nimekwambia utoke kwa huyo mwanaume utaki. Amekupea maalama kila mahali. Nimewasaidia mahali naweza, lakini hiyo kupigana mnapigana si mzuri."
Mzuri.
Akaniambia, "Lakini juu umekataa, naombea mema." Hivyo ndivyo, hiyo ni kitu aliniachia. Naombea mema. Najua uko huko lakini hutaki kuniambia kama uko huko. Tukaenda matanga, akaniambia, "Lakini tukitoka matanga naenda kwa sister yako mkubwa, naenda kuona mtoto wako, nimemiss." Mimi sikuchukulia hiyo maneno, like nikaona akiongea ni sawa. Tuko matanga lakini mamangu anashinda akilalalala. Nashindwa mbona analala. Nikamwambia, "Mama, amka tuende. Hata hiyo matanga tu kumalize ishe." Tukaambia sister yangu, huyo sister yangu pia yeye. Tukamwambia sisi tumeishia, tumeenda home. Tukafika, tukatoka Keroka, tukafika town, nikamwambia madhe nipe 200. Jua kukuwa na food kwa nyumba. Cause yote huyo mwanaume kuna time tulikuwa tunalalanga hivyo. Tunaweza lala 3 days na hakuna mtu anaweza jua. Cause mimi nikienda home nilikuwa naenda kama mtu mwenye ako tu.
Smile tu.
Niko na nilikuwa nakuanga smart sana. Yeah. So venye akanipea 200, akaniambia, "Si upande gari?" Nikamwambia sipandi gari. So akaniambia, "Aya, wacha mimi niende." Ya, akaenda. Mimi nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nikapata huyo mwanaume ako hapo. Hakuwa kwanza, sikumpata hakuwa. Akakuja usiku. Si ile pesa nilipewa na madhe plus fare nilikuwa nayo. Nikaenda nikanunua food, nikakuja nikapika. Mwanaume akarudi saa 5. Anapiga mlango amelewa. Ni nini? Sijui nani ako hapa. Akaanza matusi, akakuja, nitema namfungulia, akaambia landlady, "Huyu mwanamke ako wapi?" Akakutoka na kisu. Akaniambia, "Nataka nikudunge, nikudunge nikuue." So hadi sijui mbona ametoka amekuja akikunywa sijui nini. Sasa mimi nikamjibu aje, "Mimi ndo nilikwambia uende utumie pesa." Kuna pesa yenye alikuwa amechukuanga akaenda kunywa nao pombe. So pesa yenye wewe uchukua, mimi nikikwambia ufanye investment ama ufanye kitu ya maana utaki. So mimi siku ile kumjibu na hasira.
Yeah.
So akaniambia sitaki kukuona, akatoa nguo zangu na akakocholea hapo nje. So mimi nikangoja arelax, nilikuwa namjua, arelax arudi kwa nyumba alale juu amelewa. Akalala, nikarudi kwa nyumba saa 8. Niko hapo kwa hiyo landlord lakini hapo nje. Venye aliingia kwa nyumba hakufunga mlango. Venye aliingia akatulia amelala, like hiyo nini pombe itoke kwa kichwa. Mimi nikarudi kwa nyumba saa 8. Nikaingia kwa bed tu kawaida. Nikalala. Tukalala ikafika asubuhi, tukaongea, akaniambia nilifanya nini, nikamwambia hebu angalia hapo nje vitu ulikuwa unafanya. Ananiambia, "I'm sorry, Cynthia." Nikamwambia every time utakuwa unasema you are sorry. Nikamwambia juu saa hii tulitoka hiyo yenye tulitoka matanga, nikamueleza kenye ilikuwa ina happen, venye kumeenda. Unajua aliniambianga aje, "Kwani unaniambia nini? Eh?
Kwanza huyo mamaka anafaa kufe ndio ushinde useme na yani utakuwa unasema eti sijui iko kwenu, sijui what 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 what. Nikamwambia unasema mtu ametusaidia, mtu mwenye after tamukwa na kitu unampigia simu unaniambia nimpigie simu alafu ananisaidia alafu unasema hivyo. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia Kaspa, ni sawa, acha mimi nimeenda. Nikatoka nje nikachukua virago zangu nikakuja town. It was on a Wednesday. On a Monday nikiplani hiyo time yote sikupiga simu. Mimi venye mamangu alienda sikuenda kupiga simu nijue. Mimi nikarudingi venye huyo mwanaume alinipiga, mimi nikakuja town kwa beshte yangu mwingine hapa nikakaa wa kwetu. Nikamwambia sikia sikia venye iko. Nikamwambia lakini saa hii na plan tu nirudi Lebanon.
Lebanon.
Cause hapa maisha imekuwa ngumu. Hadi nilikuwa naambia beshte yangu mimi ndo nilifail mamangu na hii mambo na ndoa nilikimbia after high school nikaingia kwa ndoa, ona imeni cost. So nikakaa hapo kwa beshte yangu. On Monday nikamwambia nataka kwenda, nataka nipigie madhe simu lakini wacha niende Tuesday.
Tuesday.
So hiyo Monday nimeoga, nimetoka, nilikuwa kuna mtu nilikuwa nakuja kumeet kuja kuongea na mambo na shule. Aende kuongelesha mamangu aone kama atamsupport labda. Kwa mamangu alisema yeye mimi nimeshinda nikichukua shule utaki kwenda mara umefanya sijui nini nini. Before hata meet you mtu hata ndo tumekaa tu hivi. Hello, kamati yangu akanipigia simu. Cynthia, mama amekufa.
Oh.
Hakuwa mgonjwa. So nikashindwa mamangu alikufa aje? He? Ndo kufika home nikaambiwa mamako alitoka kwa shamba, amechuna hii majani chai, ametoka kwa shamba, gari imekuja ameenda kupima chai. Wamemaliza, wanarudi wako watatu, mamangu ako katikati. Time walitoka katikati akaanguka chini, hao wawili hao wako wanaona. Mtu alikuwa anatoka the other side akawaambia, nyinyi mnajiongelesha na mwenye anawapea story ashaanguka. Wakaenda kumshika wapata kumbalisha amekufa, alikufa hapo hapo tu.
Hivyo tu.
So ukumbuke aliniita tukaenda, mimi tukaenda kwa sister yangu Mathanga, tukatoka hapo akaenda kwa sister yangu mkubwa, akaenda kusalimia mtoto wangu. Like ni kama alikuwa anatupea baina tu kwa tunajua.
Goodbye, mko mnajua.
Na hiyo siku sister yangu anapenda kumpigianga on Sunday simu kila siku usiku. Lakini na hiyo siku hakupiga. My brother alikuwa nyumbani pia, yeye alitoka. Na hiyo siku alicheka na watu vizuri asubuhi. So venye walianguka hapa akashuka venye wanasema story, wakambeba, wakampeleka Nyamache. By the time nafika Nyamache mamangu ashafanya nini? Alikuwa ashaaga. So wakampeleka, tukamtoa hapo akapelekwa town na mazishi ikaanza. So matanga venye ilifanyika, bwana wangu hakukuja.
Okay.
Aliandika message. "Sorry for the loss of your mom, but ambia baba mtoto akuje matanga." Tell me why huyu mtu ananiambia hivyo na huyu baba mtoto mwenye anasema anajua huyu aliniowanga, hata yeye anaweza kuja matanga.
Hawezi.
Na ukumbuke of course huyu mwanaume nilikataa time alikuwa anataka mtoto nilikataa. Na huyu alisema usirudishe mtoto, kaa hapa cause ukirudisha umeenda. So nikaachana na yule nikasema wacha ni stick na huyu. Hiyo ndio message nilipata. Of course alinitumia pesa of course, but nikasema angekuja hata asikuje kama bwanangu, but akuje kwa ile upendo mama alikuwa anatuonyesha, at least ingekuwa sawa.
Akuje tu.
But hakukuja. Mimi msichana mjinga na akili yangu tena, matanga ikaisha. After kuisha nikarudi kwake. Nikarudi kwa huyo mwanaume. Tukakaa. Si vitu nilikuwa nimechukua, kuna ile pesa walichanga kidogo kidogo tena nikaanza kununua one by one. Kwa hiyo nyumba.
Tena.
Kwa hiyo nyumba na huyo mwanaume. Yeah, cause nilisema kama mama alisema so ndashaenda so ndadu. Nilijifanya tu mjinga nikarudi hapo. Tukaendelea kukaa na yeye cause vile tulikaa nikaanza process ya kurudi Gulf. Sasa venye narudi mimi narudi Gulf pia hakuwa anajua tena, sikumwambia. Kwa nyumba tunashinda tukikorofishana. Nikasema wacha nifanye nini, wacha niende. Pia hii Gulf pia ikakuwa bahati mzuri 2 weeks tena. After the burial 2 weeks.
Ukaenda.
Nimekaa 2 weeks, 2 weeks, nikachukua 2 weeks nika travel. Passport nilikuwa nayo already, visa na ticket katoka.
Yeah.
Madam nilienda kwa nyumba yake, alikuwa mzuri. Alikuwa shule tena, nikampigia uko wapi? Kuchia yako. Mimi naenda.
Naenda.
Nikampea tukachana hivyo, mimi nikaenda kazi. Sasa nimefika kazi.
Last year December kwa sister yangu.
Uliacha mtoto wapi?
December nimeenda kazi. Ndo nimeingia kazi Lebanon. Nikachukuliwa vizuri. Now this year tuko sawa na madamu wangu. Ni hivyo hivyo mpaka mwezi wa uzuri nao nashukuru Mungu. Nyumba nazo nagukia ni tamu. Hawakwangi na shida. Mwezi wa 4 huyo mwanaume akapata, akafamiwa. Akaumia. Although hakuna mtu aliniambia, but nililala tu nikaamka. I think I posted nikasema someone check on this one. Na mniambie. Wakaniambia ni nini, waka comment ni nini, nini yake, nini yake, nini yake. So nikaambia madam wangu, can you give me your phone nipige namba, kuna mtu amesikia ni mgonjwa. Nikampigia simu akaniambia hapana, nilifahamiwa nikaumizwa mkono. Nikamwambia sawa, takuja. Kulikuwa na issue zingine nyumbani cause my sister alinipigia akaniambia, Cynthia umeenda lakini brother yako mkubwa hakuna nyumba utaingia, maana nimesikia nataka wabomoe nyumba eti wanini wa divide vitu. Nikauliza sasa surely wao wanaona life napita na wao wanataka sasa nikitoka hapo anaenda wapi? So ikakuwa ni stress patana niko nayo kwa akili. Sister yangu mwingine wamemfukuza kutoka
Kwake.
kwetu. Huyo mwingine, huyo Nancy sasa wamemfukuza, brother yangu mkubwa amemfukuza.
Ala.
Anasema wasichana hawana say hapa. No, after mama alikufa ndo tuanze kujua true character za brother yangu mkubwa.
Oh.
Aligeuka akakuwa mtu mwingine mbaya. So mimi nikasema itabidi nimerudi. Nikasikia sijui mara wanataka kuuza sijui nini. Sema nimerudi tusikie venye watasema.
Watasema.
Si mimi nikakata ticket nikakuja. Nikakuja home, nikapisha brother yangu mwingine mdogo kutoka Nairobi tukakuja. Wamenikatia ticket yao, boss wangu wamekubali nikuje, ni sawa, nimekata pesa yangu.
Na wamekulipa.
Ni pesa yangu nimelipa nayo, nimekuja nayo. But hii miezi nimekaa ni mitatu wamenilipa iko sawa. Nikakuja. Kukuja nimeenda nimefika home, tumeongea nikaona like home ni kama hakuna matumaini ya kukaa nyumbani, hakuna place. Hao washamia kwa hiyo nyumba. So hakuna mahali tunaweza kaa. Like nyumbani sasa wewe enda tu ufike uone mahali utalala.
Tala.
Mimi nikakuja nikaona bwanangu. Tukaenda kwao. Tukaongea na wazazi. Nikamwambia I'm sorry niliwahi tu sio madhi. Turudishiana. Wakasema pia ni sawa, tumekubali msamaha. Na pia sisi tunasema pole, hatukuwa ielezwa matanga ilikuwa aje. Hypocrites. Nikasema anyway ni sawa.
Ni sawa tu.
Tukaongea na huyo mzee. Nikamwambia sasa after umeumia mkono, sasa umeplan aje? Utapunguza pombe au bado utaendelea? Nikamwambia sasa hivi niko na return ticket, itabidi nimerudi, but hakuna mtu atakufanyia kazi. Itabidi mimi nitakuja tu tuendelee maisha.
Nice.
Si tukaongea na wao. But akaniambia, unajua mzee aliniambia aje bwanangu. Aliniambia before hata usiende cause wanataka kuniletea bibi.
Ala.
Sisi wanataka washamleta already. Na mimi sina hata wise. Na hapa ni wakishamleta na nikihama nikikuja hapa nyumbani mimi sina nyumba, ana nyumba. Hizo nyumba ni za baba yake. Baba yake hufika sometimes maybe wamwambie rent sijui nini kumgombanisha sijui juu hata ile time tulikuanga kuna simu alituambianga ati sijui tunachifanya na tunaenda kwa choo zake. Unaona? Na nyumba sijui nini tutoka kwa nyumba zake. So akaniambia usiende. Nikamwambia itabidi nimeenda.
Umeenda.
Kwa sababu nilikuwa nime promise boss wangu nafanya nini, nafaa kurudi.
Narudi.
So si tukaongea na wazazi wake, mama yake akaniambia sasa kitu tutafanya, mtoto akaniambia mtoto wako, nikamwambia mtoto wako baki shule yenye anasoma ni fee ishalipa yote.
Yote.
So itabidi by December afanye nini ndio akuja. Akaniambia utaleta mtoto akaa hapa ndio huyu ajue kuna mtoto ashughulike. Nikamwambia ni sawa. But kwa akili niko zile za na nikirudi tutakuwa tunasumbuana tena na yeye. Nikamwambia ni sawa. So mimi nika confuse huyu hahame hapo mahali alikuwa anakaa peke yake, akuje arudi nyumbani ndiye ashughulikiwe. But sasa huyu akaniambia analia. Sasa namwambia nafaa kuenda, analishinda akilia. Akiniambia ukienda wanaleta msichana. Na mimi sina hata siwezi kataa cause hapo mahali huko ni wao ndio watakujua unakaa kwa nyumba zao au wazazi wake pia wao ni. Nikamwambia sasa hatuna hata mimi nafaa kuenda. Akaniambia lakini tumesema unaenda kumaliza mwaka mmoja utarudi. Nikamwambia ni sawa. Nitarudi.
Mimi nikaenda nikarudi kazi. Ana simu kana kabambe. Nimekaa kazi 2 weeks. This year mwezi wa 5. Na kuna mtu alinitext akiniambia ni kama nani alifanya nini, alioa. Nikamwambia alikuwa ameniambia kuna msichana alikuwa anafaa kuletwa. So nikamwambia anaweza kuwa alikuja. Kumbe huyu amenipigia simu but simu haiwezi ingia. But sasa hii time nirudi Lebanon niliekanga wifi calling, unaweza piga ukiwa na wifi but uweke credit.
Eh.
Nikapata network inafanya ya safi. Nikampiga, nikaweka credit, nikampigia, nikamwambia mambo poa. Akaniambia nimekutafuta sana. Akaniambia sijui nitakupataje tuongee cause walishaleta msichana.
Msichana. Oh, yeah.
Walishaleta msichana, so hakuna kitu naweza fanya. So juu wako na nini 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 nini. Nikamwambia ni sawa. Mimi sina shida. Nikamwambia but mngesema mapema. Cause saa hii labda nikesa ingekuwa nimerudi na nikuje na sikuwa najua, ama nikinyamaza mpaka hiyo time narudi na sikuwa najua maybe juu na simu na nishtukie, so ningedu. Na nikatulia, nikaendelea kazi, nikaendelea kazi. Ikafika sasa nikasema mimi na mwanaume chana niachane naye, imeisha.
Kuishi. So life ukiwa Lebanon the second time ilikuwa tu sawa.
Ilikuwa tu sawa until sasa July.
Hii mwaka.
Tena the same same July. Yes. Shetani akanishika. Ndo mimi nataka kukemboi. Sasa kutoroka kwa contract.
Tu?
Niende pale nje nitafute pesa. Cause this 200 aki ya hii.
Nje wapi? Nje still Lebanon.
Nitoleke niende pale nje kuna pesa 350, 400. So nikaona hii pesa haitoshi. Mabeshte zangu wengi wako pale nje na mimi niende. So bosi wangu akakujanga akanishika kwa nyumba before nitoke. Yeah, alipata nguo nimeweka kwa sibala akaniuliza mbona leo kuna uchafu mingi. So akaguza akapata ni manguo zangu. Yeah, so akaniambia tulikuwa tunakupenda Lucy, but why are you doing this to us? Akaniambia singetuambia tukuongeze tu mshahara. Nikajua hata mkiniongeza ni 50 bob mtaongeza juu. Ile kujibisana, ile trust ikatoka kwao. So akaniambia hatuwezi kuchukua nyumba ingine na utarudi tu kwenyu. Jilipie ticket.
Na hivyo ndio ulirudi Kenya?
Yeah.
Hivyo tu.
Hivyo tu ndo nilirudi, na ukumbuke that time ticket ilikuwa summer time. Kuangalia matiketi iko juu. Kuna msichana anaitwa Nancy TikTok. Nilimwambia naweza kutumia do uniangalilie ticket, unitumie, yani unibaie ticket unitumie. So after huyu msichana nimemtumia pesa, kuangalia ticket ikakata 110. 110K kwa account yake.
We.
So nilibidi nimetoa hiyo do nirudi Kenya. So nikarudi Kenya nikakuja. Venye nilifika Kenya si hakuna home place ya kwenda. Juu home hakuko, brother yangu mkubwa hatuelewani. Huyo brother yangu mwingine pia yeye kuna time aliwahi kuwa kama mwenda wazimu, akakuja akatibiwa akapona. Yeye siku hizi anaishi kwa kanisa, anasikia hata sijui. Anakaa tu kwa kanisa.
Hujai muona?
Tuliongeanga but siku hizi anakaa kwa kanisa.
Oh.
So like sasa like ni kama after mom, after kukufa kila mtu alijidivide tu afanye vitu zake.
Ishi maisha yenu.
Juu brother yangu yeye ukimwambia huyu mwingine ndio tunaelewana, nakwambia tu Mungu. Ukijaribu kumwambia kitu atakasi anakuambia tafuta kwanza Mungu, hadi unashindwa kuelewa ni nini. But tunamwachia tu pia yeye kama ako sawa, bora ako tu na uhai na kuna familia yake but iko nyumbani.
Yeah.
So nikarudi nikakujanga nikakaa, nimejaribu nikakaa Nairobi na venye nirudi Kisii. Nairobi nikaendanga kwa kazi ingine hapo, nikakaa kwa hiyo kazi. Baadaye kulikuwa na issue issue kidogo, nikawacha nikarudi nikakuja Kisii. Sasa hii niko Kisii sasa.
Oh.
Yeah, niko Kisii.
Wow. We, ni sawa.
Yeah.
Thank you for sharing your story. I'm sure kuna mtu ita inspire huko nje. Kuna mtu atasikiza hii story, maybe you are planning to go, ufanye research yako vizuri. So unaweza ambia nini mtu ana plan kuenda country more so Lebanon in specific before I sign contract?
Kwa mtu anataka kwenda, mimi siwezi kudiscourage wallahi. Wewe enda, kitu ya muhimu nyumba yenye utaangukia. Unaweza angukia nyumba mzuri ama nyumba mbaya. But Lebanon nyumba mingi si mbaya.
Oh.
Na they wako na small small nyumba ni kidogo, si kubwa. Yeah. The only thing ukienda huko usikuwe na high expectations. Yeah.
Chakula Lebanon ni shida, hata maji sometimes, kitu kama hiyo. Alafu salary yake ni kidogo. Hiyo ukiendanga ujue ni 200. Ni wadogo tu wanapewa juu kama ni ex utapewa 250 ama 300. Kwa saa hii ni 200 nayo. Yeah.
I thank you guys for watching. Thank you for your time, Cynthia. We will be bringing you more and more to inspire you before uende huko unajua what's waiting you. Yeah, and remember, just to remind you, we are at Kisii Town, Uhuru Plaza, 4th floor, room 409. For all media services, including videography, photography, graphic design, and coverage, we got you, and we will give you the best customer care services you'll need. Thank you. If you're not subscribed, please subscribe and turn the notification bell on. Thank you guys. Bye bye.